Familia ya tamthilia ya Huba inasikitika kumpoteza mwanafamilia wao Kaushik Ashok Surelia aka Bob. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Maneno hayo yameandikwa katika caption ambayo imepostiwa video fupi ikionyesha matukio ambayo Mr. Bob alikuwa akiigiza enzi za uhai wake, na hiyo ni caption ambayo inatutaarifu kwamba tuna msiba, hasa wale wapenzi wa tamthilia ya Huba. Nadhani tunamfahamu vizuri sana Mr. Bob, alikuwa ni mtu mwenye kuchangamsha sana hii tamthilia, na kama mna kumbukumbu nzuri, huyu bwana alikuwa anacheza kama mume wa Bi Halima, na mara ya mwisho kabisa walipokwenda Zanzibari, timu nzima ya Huba ilipokwenda Zanzibari kwa ajili ya kurekodi tamthilia hii ya Huba, waliweza kurekodi naye, na hapo sini ya mwisho Mr. Bob alicheza kama mtu aliyefiwa na mkewe, alimzika mke wake Halima, na Halima aliuliwa na Fei ama Fahima kama wengi ambavyo tunamfahamu, lakini kwenye Huba anacheza kama Fei. So aliuliwa na Fei Bi Halima ambaye ni mke wa Mr. Bob, lakini kwa bahati mbaya haijapita muda mrefu sana na yeye umauti umemkuta katika maisha halisi. Naona kuna watu wanauliza kwamba hivi hii ni kweli ama ni maigizo, kwamba labda Bob amefariki kwenye maigizo, kwa sababu Bob alikuwa anaigiza kama moja kati ya mtu ambaye amefiwa. Sasa sije kuwa tena hii ni maigizo, lakini ukweli ni kwamba Bob amefariki katika maisha halisi.
So unajiita oh, baharia baharia, wakati bahari yenyewe hujaiona, unakaa huko Arusha. Not serious.
So huyu ndio Mr. Bob ambaye alikuwa anatufurahisha kwelikweli kwenye Huba, lakini sasa ndo hayupo, na sidhani kama pengo lake litazibika, kama ambavyo mnafahamu kwamba kila mtu yuko unique. Sasa hii kumpoteza mtu tayari kunakuwa kuko na gap pale.
Happy Diwali. कौन सी गाली? गाली नहीं भाई, हैप्पी दिवाली। अबे कौन सी गाली? अबे हैप्पी दिवाली। तेरा बाप मवाली, मैंने कभी बोला मवाली? अच्छा।
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Yakub ama Usi Haji kama anavyofahamika kwenye maisha halisi anaitwa Usi, lakini kwenye Huba anaitwa Yakub. Yeye ameweza kuposti picha ya Mr. Bob marehemu na akaandika ujumbe unaosomeka: da, Allah akuepushe na amin, Allah akupe kauli thabiti kaka, sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Nikasema si vibaya kama tutapitia comment, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna chanzo cha kifo chake ambacho kimeainishwa, lakini pengine kupitia comment tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwa watu ambao pengine wana taarifa ya aina yoyote ile. Kuna huyu anasema kwamba nini tena kimemuua jamani, basi tuambieni Bobu, lakini ukimwona kwenye Huba ni kama alikuwa anaumwa. So kupitia replays pale tunaona kuna mtu ameandika kwamba amekutwa nyumbani kwake amefariki toka Jumapili, na mwingine anasema kwamba ni kweli alikuwa mgonjwa, alikuwa kama mgonjwa, na wengine wametoa pole zao nyingi sana pale. Wengine wanasema Allah ndio mjuzi wa kila kitu. Ehe. Sasa hizi si taarifa rasmi wala sio taarifa kamili, ni taarifa ambazo zimepatikana kwenye comment ambazo watu wamezungumza hivyo. Lakini taarifa kamili zitatujia kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea kufuatia kifo cha ndugu yetu mpendwa wetu Mr. Bob. Kuna wengine wanasema kwamba okay, kimovie ama kiukweli. Hizi comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wanauliza kwamba nini kilicho happen. Je, hii kufariki kwake ni kwenye movie ama ni ukweli? Bwana, sasa watu hawataki kuamini kwamba ni kweli amefariki. Kuna huyu anasema oya, kavuta wamba ama kama kwenye Huba mkewe si amepigwa visu. Umeona, watu wengi hawaamini, wanadhani ni movie, lakini ukweli ni kwamba amefariki, na pengine itakuwa ni vizuri kama mtaacha kuleta maskhara kwa sababu kifo bwana ni kitu ambacho hakizoeleki kabisa kabisa kabisa. Kuna wewe anasema mbona kama siamini, wiki mbili zilizopita si alikuwa kwenye Huba huyu jamani. Kwa hiyo kifo hakina hodi, cha muhimu tu ni kuhakikisha unajiandaa muda na saa yoyote. Huyu bwana alikuwa ni Muhindi kama ambavyo mnaweza kuona, na sababu za yeye kuweza kuingia katika tamthilia ya Huba, I'm sorry, sababu za yeye kuingia kwenye Huba ni kutokana na cast yake ya kuwa Muhindi, kwa sababu tangu mwanzo tumeona kuna asili ya watu fulani hivi wa Na Wahindi ambao wamekuwa wakishiriki hii tamthilia ya Huba, na tutapita pia kuangalia ili tuweze kujua chanzo hasa cha Mr.
हमने उसे दिल दिया।
huyu bwana kushiriki hii tamthilia ya Huba. Kilichombeba zaidi ni huu uhindi wake. Na hii yote ilikuwa ni katika kuhakikisha ule mwendelezo wa jamii ya Kihindi na Kiarabu kuendelea kuwepo katika tamthilia ya Huba. Mwanzo kabisa tumemuona Devi. Devi ana asili ya Usomali. Kwa wale msiomfahamu Rami Galis, yeye huyu bwana amekuwa na asili ya Usomali, na ndio maana ukiangalia nywele zake utagundua zina asili fulani hivi, na kama mnavyoelewa jamani, Usomali na Uarabu ni hivi, ni damdamu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumeona cast ya design ya Dave ikiwa inaongezeka, ambapo baadaye tukaona ameongezeka mtu mwingine kwenye Huba mwenye asili hii ya Kiarabu, na si mwingine bali alikuwa ni Nelly. Nelly aliingia hapa akapendana na Dave. Mara nyingi hata kwenye maisha halisi naonaga Waarabu wengi waga wanapendaga sana watu wenye race kama ya kwao, Waarabu wenzao. So Nelly mama yake ni Mrasia, sijajua baba yake ni kabila gani, lakini naye pia amepata damu fulani hivi. Hivi ni ukisema ya Kimanga unamaanisha maana naonaga watu wengi sana waga wana mention hii kwamba mtoto wa Kimanga, lakini mara nyingi wanakuwaga ni Waarabu. Sasa baada ya Nelly kuingia, ikabidi atafutwe mama mwingine mwenye asili ya Kiarabu ama Kihindi ambaye unamuona hapo amepose na Nelly, acheze kama mama yake na Nelly, ili wasipoteze maana halisi ya mtoto huyu wa Kiarabu ama Kihindi ama Kizungu kuzaliwa, kwa sababu wangetudanganya kama wangeweka mama mwingine ambaye ana nywele ngumu kama za kwangu hapa, alafu awe amezaa na JB, alafu mtoto apatikane ni Nelly. Labda hiyo story ingelenga kwamba mmoja kati yao amechepuka. Bwana, hasa mama labda alichepuka, lakini walijitahidi sana ku maintain cast, na ndio maana mama huyu akaingia na akacheza kama mama yake Nelly ambaye tayari amefariki. Lakini hawakuishia hapo bwana, wakaenda mbali zaidi na kutuletea bebi wake Nelly sasa. Hivi handle yake Instagram jamani, sikumbuki handle ya bebe wake Nelly, nadhani mnamkumbuka jamani, mume wa Nelly, si eti jamani eh? Yes, na yeye pia ana asili ya Kiarabu, kwa hiyo imekuwa ikienda hivyo yani kwenye tamthilia ya Huba na kuleta ladha zaidi. Unajua ku interact hizi ratio inakuwa inapendezesha zaidi movie. Tunaona watu aina tofauti tofauti wenye sura tofauti tofauti, basi inakuwa inapendeza kweli kweli. Sasa kama hujajua handle ya Instagram ya ndugu yetu hapa jamani jina Yakub, basi ujue huku kwenye Instagram anaitwa Usi, na hapo basi utapata kuwaona. Ukiingia hata kwenye following yake utapata kuwaona watu wengi wengine ambao wako kwenye Huba. Sasa bebe wake Nelly naye pia tutamuona huku. Oh, anaitwa Abu. Yes, so race ya Kihindi na Kiarabu ikaendelea kuzalishwa katika tamthilia ya Huba. Tunamuona Mr. Abu hapa, ambapo kwenye Huba anaitwa nani tena jamani, leo kwani imekuwaje? Mbona nawasahau sana hawa watu? Na hapa ameweza na yeye kumuwishi mapumziko ya amani ndugu yetu Mr. Bob, na hii ni clip ambayo ametupostia huyu bwana na kuandika tu rest in peace Bob, I will surely miss you. Na ukiangalia bwana, watu walikuwa wako karibu kidogo, kwa sababu nimeona video zao nyingi kweli.
Nataka nikutesti, njoo hapa. Malizia hii, malizia hii. Kitni dafa सुबह को मेरे तेरे आंगन में बैठे मैंने शाम किया।
चंदा मेरे या मेरे या,
चन्ना मेरे या मेरे या, चन्ना मेरे या मेरे या बेलिया।
ओ पिया।
Ah, oya, hatari.
Basi mimi sina la ziada, tutaendelea kukuupdate juu ya kile kinachoendelea kufuatia msiba huu mzito kabisa ambao umeikumba tamthilia ya Huba, na nadhani pia wanahuba watafika msibani, na mimi naombea kila la heri tu, waende salama warudi salama, na kama kuna lolote tutawafahamisha. Sina la ziada, bye bye.